Mamlaka kwa sasa inaendelea kusajili wahudumu wao ambao walishapata mafunzo. Pia inaendelea kutoa elimu na kuratibu mafunzo ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Tumekuja na vyuo vya vinavyotoa hiyo elimu kwa wahudumu ili wenyewe wataeleza jinsi walivyojipanga kuwafikia, lakini sisi tunaratibu kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia wadau ambao wametapakaa nchi nzima, kanda zote za hii nchi tunataka mafunzo yawafikie. Na wakati hiyo kazi inaendelea, tunapenda pia umma ufahamu kwamba tarehe ya mwisho kwa wasafirishaji wa mabasi ya mikoani na nchi jirani, au kwa lugha nyingine tunasema mabasi ya masafa marefu au mabasi ya njia ndefu, tarehe ya mwisho kwa wasafirishaji kuwatumia wahudumu ambao bado hawajasajiliwa na LATRA ni tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu 2024. Maana yake ni kwamba itakapofika tarehe 1 Januari mwaka 2025 hatutowaruhusu watoa huduma kutumia wahudumu ambao hatujawasajili kama tulivyoeleza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunawakumbusha wahudumu wote ambao wamepata mafunzo kutuma maombi ya usajili kupitia mfumo wetu wa RIMS ambao unapatikana kwa anwani ya RRIMS kwa maana ya rims.latra.go.tz, na watahitaji kuwa na namba ya kitambulisho cha taifa kwa maana ya NIDA, na wanaweza pia kufika katika ofisi zetu kupata msaada zaidi kujua jinsi ya kusajiliwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Na pia maombi hayo yatatakiwa yaambatishwe na cheti cha mafunzo ya walioyapata katika vyuo husika. Vile vile tutahitaji wawe na picha mbili kwa maana ya passport size. Pia tunapenda kuwajulisha wadau kuwa mamlaka katika juhudi zetu za kujenga ari ya ushindani uliokuwa chanya au ushindani mzuri kwa wasafirishaji wanaotoa huduma za mabasi ya mikoani na nchi jirani, tunaendelea na ule utaratibu wetu ambao tuliufanya miaka ya nyuma wakati tunaitwa SUMATRA. Tumeandaa tuzo maalum kwa watoa huduma bora na salama za mabasi ya mikoani na nchi jirani. Kwa hiyo tulishatangaza utaratibu wa tuzo na sasa hivi mchakato unaendelea, tupo kwenye hatua za wadau wako sasa hivi wanapiga kura na tunapokea kura hizo zinazopigwa na zoezi linaendelea vizuri. Kwa hiyo tunahamasisha wadau mbalimbali wakiwemo abiria ambao ndio wanatumia hizo huduma za mabasi waweze kupiga kura kwa wingi ili mtoa huduma ambaye ni bora apatikane kwa ufanisi zaidi, yani yule ambaye ni mtoa huduma bora haswa basi apate tuzo ambayo anastahili.
Kituo kilikuwa Makambako, Njombe. Tulienda kanda ya Ziwa, kituo kilikuwa Mwanza. Tulienda kanda kilikuwa Morogoro, Magharibi, kituo kilikuwa Tabora. Na pia tukaendelea ndani ya taasisi. Tuliweza kuwatoa mafunzo kwa wahudumu wasiopungua 503 hadi kufikia leo. Hata na hivyo, chuo kimeendelea kujipanga kuendesha mafunzo haya. Wiki hii tulitakiwa tuwe Mwanza. Tumewarudia watu wa Mwanza kuendana na uhitaji kuwa mkubwa. Tulitakiwa kuwa Mwanza, lakini kutokana na changamoto za washiriki kutokufikia idadi, tumewasogezea tarehe kidogo, kwa sababu ili darasa liweze kuendeshwa ni mtaala unatuongoza kwamba idadi yetu wanafunzi wa ni. Lakini tutaenda Mwanza pia mwezi wa 9 tutakuwa kanda ya kaskazini, kituo kitakuwa Arusha, na tumewaomba watu wa Moshi ikiwezekana pia watuandalie, tunaweza tukafanya kituo pia Moshi ili kuwashiriki mbalimbali kuweza kufika. Tutaenda Morogoro, tutaenda Mbeya na mikoa mingine. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinafanya mafunzo kwa kuwafikia makampuni mbalimbali kuendana na uhitaji. Tunaita ni kama defensive driving. Hali kadhalika kwenye mafunzo ya watoa huduma, kampuni ya mafunzo inawasiliana na chuo na chuo kinawafikia, tukiwa na lengo la kutoa huduma mahali mteja anaweza kufika bila kutumia gharama nyingi. Mafunzo haya tunayaendesha pia kwa kuwatumia mawakala wa taasisi walioko mikoa mbalimbali. Vituo vingine tunaweza kuvifanya ndani ya wale mawakala ambao ni tunawatumia kwenye mafunzo ya ya madereva wa PSV na VIP. Watoa huduma nao tutafanya kama kituo pia cha kuendesha mafunzo haya. Tunatamani Watanzania wote wapate mafunzo haya kwa gharama ambayo ni nafuu kabisa ya shilingi 200,000, lakini inapotokea ni kampuni, makubaliano yanaendana sawia na idadi ya washiriki watakaotaka kushiriki mafunzo hayo.
Sisi Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kwa kupitia matawi yetu manne Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya, tukishirikiana na LATRA na wadau wengine wakiwemo wamiliki wa mabasi, kikosi cha zimamoto, polisi, tunafanya mafunzo kwa wahudumu wa mabasi. Mafunzo haya tulianza tangu mwanzoni mwa mwaka huu, na katika mafunzo hayo tunawafundisha sheria na kanuni na maadili ambazo zinahusiana na usafirishaji wa abiria. Tunawafundisha mambo ya usalama na uokoaji kama lolote litatokea wakati wa safari. Tunawafundisha vile vile afya na mazingira. Mara nyingine abiria anatokea anaugua au kunatokea chochote kile katika huo usafiri. Lakini tunawafundisha vile vile weledi na maadili katika kusafirisha. Lakini tunawafundisha vile vile jinsi ya kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kuhudumia abiria. Walengwa wetu wakuu ni wale wanaohudumu katika mabasi, lakini vile vile yeyote yule ambaye hahudumu kwenye basi lakini anafikiri kesho na kesho kutwa ataomba kazi katika uhudumu wa mabasi. Lakini hata wamiliki wa mabasi na wale ambao wanatarajia kwamba watakuja kumiliki mabasi, hao ndio wateja wetu. Na mafunzo yetu huwa yanaenda kwa siku 7, na mafunzo haya yanafanyika kwa vitendo. Na baada ya mafunzo, wanafunzi wale hupewa mtihani, na wale ambao wanafaulu huwa wanapewa vyeti. Kama mtu hatofaulu, basi anapewa nafasi ya kurudia yale masomo ambayo ameshindwa, na akifaulu atapewa vyeti. Tulianzia katika jiji la Dar es Salaam, na mwezi huu wa 8 tutafanya Mbeya, lakini bado tutazunguka kote Tanzania. Na kama kuna watu au kundi la watu liko mkoa wote ule linahitaji kufanyiwa haya mafunzo, sisi kama Chuo cha Elimu ya Biashara tutawafuata kule ambako walipo.